Mafuriko eneo la Wamba kaunti ya Samburu na kusababisha hasara kubwa huku magari na mali nyingine ikisombwa na mafuriko hayo. Mto Margwe ulivunja kingo zake na kuathiri vibaya shughuli za usafiri. Haya yanajiri huku wakazi wa kaunti ya Tana River, hasa wanaoishi kando ya mto Tana, wakihimizwa kuhamia maeneo ya nyanda za juu yaliyo salama kufuatia hofu ya mafuriko eneo hilo.
Ni athari zinazoendelea kushuhudiwa kufuatia mvua kubwa ya El Nino inayoendelea kunyesha kote nchini. Katika kaunti ya Samburu, mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa kunyesha na kusomba magari katika eneo la Wamba baada ya mto Margwe kuvunja kingo zake. Video inaonyesha magari yakiwa yamezama kwenye barabara zilizofurika maji katika kijiji cha Golgoltim. Hata hivyo, hakuna majeruhi walioripotiwa, ila tu ni maafa na uharibifu wa mali. Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Tana River haswa wanaoishi kando ya mto Tana wamehimizwa kuhamia maeneo yaliyo salama kufuatia hofu ya mafuriko ya eneo hilo. Hii ni baada ya maeneo kadhaa ya Tana Kaskazini ukiwemo mji wa Hola kuzama kwenye maji huku ikiwabidi watu kuyahama makazi yao. Wakizungumza baada ya kuzindua daraja la kuvuka mto Tana linalounganisha vijiji vitatu vya Golbanti, Kipao na Bura Kirashi, mbunge wa Garshan Hali Wario na mwenzake Galole Said Haribae walionya kuwa kutofuata ushauri wa wataalamu wa hali ya hewa kutasababisha hasara kubwa katika eneo hilo. Tana Delta kwa kawaida ni eneo linalokumbwa na mafuriko ambapo mto Tana humwaga maji yake unapoingia baharini na maelfu huhamishwa na mafuriko yanapotokea. Wario hata hivyo amesema kuwa tayari mbuzi 500 yamesombwa na maji katika kijiji cha Kipao kufuatia mafuriko ya mapema Jumamosi usiku.
Na maji mengi sana ambayo kwa yameteremka, flash floods kutoka juu, na saa hii tunavyosema town ya Hola iko flooded. Watu wamesombwa na maji kwa sababu ya mto wa Galole. Na haya ni mambo ambayo kwa tushazungumza na serikali, tutaona namna ambayo kwa tunaweza kusaidia, kwa sababu maji yakija yanaharibu barabara, yameharibu mji wa Hola, na ni kitu ambacho kwa kama viongozi msione kama tumenyamaza. Tutahakikisha tuzungumze na serikali ili kwa wakati huu ambao kwa ni mgumu tunaweza tumeitisha relief food kwa wale ambao kwa wamehitajika, kwa sababu wameondoka katika makazi yao wameenda sehemu nyingine.
Kwa sababu watabiri washatuambia. Na mambo ingine saa hii muangalie sana mambo ya weather forecast, kwa sababu hiyo ndio inatuguide sisi.
Wakati huo huo, serikali ya kitaifa imewahakikisha watahiniwa mtihani ya kitaifa na Wakenya kwa jumla kuwa imeweka mikakati kabambe kukabili mafuriko yatakayosababishwa na athari za El Nino. Profesa Charles Ong'ondo, mkurugenzi mkuu wa KICD, amesema kuwa iwapo usafiri wa ardhini utasambaratishwa na utovu wa usalama na mafuriko ya mvua ya El Nino, basi hawatasita kutumia usafiri wa anga.
Kenya National Examinations Council was warned in good time about areas that are likely to experience enhanced rains and floods, and we are ready with all sorts of arrangements to make sure we counter that. We have helicopters which will reach places that are flooded. We have arrangements to move children if schools get flooded in various areas. And this is already being done in some areas like Mandera and Baringo and Samburu. And so
Regan Lemegran, Runinga Look Up.
that's what you are receiving.
Tunatumai mvua hiyo ya gharika haita.